Karibu Chapesa Media kwenye Entertainment Information. Ebana, niko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari za entertainment ambazo zimeweza kujili huko mitandao ya kijamii. Ebana, bado kimeendelea kunuka kwa mambo yamekuwa mazito kweli kweli, na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake. Huyu anatuma tuhuma hii na mwingine anatuma tuhuma hii. Ebana, Chino Wanaman bado anaendelea kukiwasha kweli kweli, huku bosi wake wa zamani Marioo mambo yamekuwa mazito, umeona bana. Sasa kwenye mtandao wa Instagram wa Marioo ameona bora awe mwazi. Sasa hakutaka ile desturi ya kukaa tena kimya, ameweka bonge moja la bango kwenye kurasa wake wa Instagram na huku akiandika maelezo marefu kweli kweli. Ninukuu kile ambacho kimeandikwa na Marioo kwenda kwa tuhuma nzito kwa Chino Wanaman. Anasema kwamba ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Hii swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona limekuwa too much na mimi pia ni binadamu. Umeona bwana. Sasa Marioo bado anaendelea kwa kusema kwamba nimekaa kimya muda mrefu sana, lakini naona imekuwa too much, kwani mimi ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala, lakini pia naonekana bado mimi si lolote si chochote kulingana na kile ambacho nachoweza kumfanyia Chino Wanaman. Sasa Marioo amewaomba waandishi wa habari kwa maana kwamba zile maiki na zile kamera ziende kumulika Chino Wanaman, alafu waweze kumuuliza why, mbona kama unamtolea povu Marioo ambaye alikuwa bosi, ambaye alikuwa anakusapoti kwa kile ambacho wewe ulichokuwa ukikifanya behind of music. Sasa Marioo ni kama vile ameona mbona kama imekuwa shida sana hivi, afu mimi sielewi kitu ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Ni kama vile anapigwa na kitu kizito alafu anayempiga hawezi kumtazama. Umeona? Sasa Chino Wanaman inatakiwa aje front na aseme ya kwamba bwana, Marioo amenifanya 1 2 3 na huu mchongo mimi sikuweza kuridhishwa nao. Sasa kwa sababu huo mchongo ameweza kunifanyia Marioo, basi naomba kama vile aweze kukul mambo mengine yaende. Sasa Marioo povu kama nao pia ameona sio kweli. Umeona bana, kama kuna lolote ambalo mimi nimeweza kukufanyia, basi nenda kwenye vyombo vya habari, mambo yawe shwari zaidi, ili mambo yaende vizuri zaidi. Sasa Marioo kwenye mstari ama ile paragraph ya mwisho naweza nikasema kwamba nirudie kuisoma kwa ile alichokiandika Marioo kwenye kurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba kama mnakumbuka, alitoka kuiongelea vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii, na huko pia niliendelea kukaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha kwa kile ambacho alichoweza kukizungumza, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kinachoonekana hapa, Chino Wanaman anashindwa kwenda front kwa kile ambacho alichoweza kufanyiwa na Marioo, na kitu ambacho kinachomshangaza Marioo, mbona kama vile unifati face to face na kuniambia kile ambacho mimi nilichoweza kukufanyia, na mbona kama unaenda kwenye mitandao ya kijamii na kuandika vitu ambavyo mimi sivifahamu. Sasa Marioo kinachomuuma zaidi anasema kwamba nimechoka kuniletea dharau na kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ombi kubwa kwa Marioo, amesema kwamba naombeni waandishi wa habari mumuulize, pengine yupo ama ipo sababu za msingi zinazo mpelekea yeye kutaka kunilipizia kisasi kwa ubaya pamoja na mazuri yote ambayo niliyoweza kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeni hizo mic na kamera zote, hawaeleze nini kibaya ambacho nilichoweza kumfanyia. Alafu mwisho akamalizia na waruhusu, afu kwa herufi Kubwa na huku akiandika zile alama za mshangao. Sasa Marioo ni kama vile povu limemtoka na yeye ameliruhusu hilo swala, waandishi wa habari zipelekwe zile maiki pamoja na makamera kwa Chino Wanaman, alafu mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Kwani mimi ni nani niliweza kupinga hili? Tuweke nukta hapo, alafu kitakachojili hapo baadaye kwa upande wa Chino Wanaman pamoja na Marioo, sisi kazi yetu ni kukutolea story na kukusogezea story, alafu zifike kwenye mitandao ya kijamii, alafu mambo yaende shegede shegede bwax. Bana, mimi naitwa Mpekuzi.com, tufollow kupitia Facebook pamoja na mtandao wa X pamoja na TikTok, kote huko tunapatikana kupitia Chapesa Media. Lakini pia tembelea kwenye kurasa yetu mama ya YouTube, nenda pale, nenda ka subscribe ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Lakini vile kumbuka kwamba kitendo bora ambacho unachotaka kukifanya kwa hivi sasa, bonyeza neno subscribe Chapesa Media ili kuweza kupata update mbalimbali na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. E bana, mimi naitwa Mpekuzi.com na hapa nilikuwa na kusogezea habari kutoka kwa Chino Wanaman kuweza kumprovoke Marioo na kumwongelea mabaya na kumletea zile zigizaga zigizaga kuonekana kama vile Marioo kuna kitu kibaya ambacho alichowahi kumfanyia Chino Wanaman. Sasa na Marioo naye pia hakukaa kimya, akaenda front na kuandika bonge moja la bango kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika kwamba bwana, kwamba mpelekeni hizo mic na makamera yote muweze kumuuliza Chino Wanaman kile ambacho mimi nilichoweza kumfanyia. E bana, mimi naika nukta hapo. Hii ni Entertainment Information. Hapa tupo kwa ajili ya kukusogezea zile stori za kijanja Chino Wanaman kumprovoke Marioo. E bana, hii ni Chapesa Media na hii ni Information. Hapa nilikuwa na kusogezea.